Mimi ninashangaa wanatulecture saa hii ati oh, timu ya William Ruto hawataki BBI, hii timu nyingine nataka BBI. Mimi nataka niambie Wakenya wazi, hii BBI tuko nyuma yake na tuliunga mkono 100%. Lakini hii BBI bado tunataka tuombe Mungu afungue Wakenya macho wajue hii BBI ni BBI ya kuunganisha Wakenya ama hii BBI ni BBI ya Raila Odinga anataka kutembea kwa sababu hatakingi alama ya kanisa penye watu wako, anataka namna ya kutembelea pesa ya Wakenya na kukusanya watu na kutenga watu ili tujue hii BBI ni ukweli ama ni uongo. Lakini as for now sisi wote tuko BBI, tunafuata hiyo BBI nyuma. Murkomen ako kule Mombasa, ameongoza ile timu yetu ya BBI, na Wakenya wote tutawatangazia pia. Hata sisi tuko na uwezo ya kutengeneza mikutano za BBI. Raila akitengeneza ingine huko, sisi tutatengeneza ingine pande hii, mwingine atatengeneza pande ile. Hata MCAs hapa wanaweza tengeneza mkutano ya BBI. So mtu asisomee ati usikuja hapa, usiende pale. Sasa wewe ukituambia ati mkikuja Mombasa mkuje mkae na adabu, na ukikuja Eldoret tutakuja ukae na nini? Hii Kenya ni yetu sisi wote, na tulisema hivi kama vile Uhuru Kenyatta rais wa Kenya waliungana na William Ruto 2012 na wakatutangazia, na sisi hatungeamini ya kwamba Mkalenjin na Mkikuyu wanaweza. Tukaenda kule Nakuru tukakaa chini tukasema hatuwezi mwaga damu tena, tunataka tushikanishe Wakenya. Hiyo ndio BBI ya ukweli. Na kama wao wanataka BBI hiyo ya 2012 iendelee, waongee na lugha ya ukweli ya taratibu, wasanya Wakenya wote pamoja, sio BBI yenye unafanya mkutano mwingine pale, mwingine anataka kufanya mkutano kama ilikuwa Kakamega, unapiga watu na polisi. Mnatumia polisi kwa njia mbaya. Katiba tuko naye sasa, kwa sababu hii shida yote ya BBI tunataka tubadilishe katiba. Hatujaweza kutengeneza katiba yenye tuko naye kwa sasa, hatufuati sheria. Ni katiba gani ingine wewe unataka? Na ndio tunataka tuambie hawa watu wa Mombasa, ule mzee wetu wa manyororo mingi kwa shingo ya umbwa hatuoni. Sisi wote tuko BBI, mupende msipende, na msingoje ati sasa mnataka kutuunganisha ati yes na no ipatikane. Hatuwezi, tunajua penye mnatafuta. Hiyo ndio kitu mnatafuta, ati tusukume sukuma hawa watu alafu yes na no ipatikane. My friend, hata ikienda mpaka kesho waseme tunataka kwenda tubadilishe katiba, sisi tuko hapo, tutasimama hapo tuseme haya katiba mnataka tubadilishe. So kwendeni kabisa, Mungu awabariki, asante sana.